Wamama la bunge la Chokaa hai. Sisi kama wamama wa Chokaa, mi naitwa Martha, mtetezi wa wanyonge, bunge la Chokaa Mihango. Tuko hapa na wamama wa bunge la Chokaa tukitetea wamama.
Yes.
Tunaona viongozi wengi wamekuja saa hii wanatembea huku na kule wakitaka kutumia wamama. Mjue wamama ndio wanapiga kura, wamama ndio wakupiga kura, na tusitumike tena wanasiasa. This time round hakuna kutumika na wanasiasa tena, tutawapanga. Round hii hatutapangwa wamama. Wamama wa Mihango, wamama wa Embakasi East, wamama wa Nairobi tushatumiwa sana na hao viongozi wenye tunachagua, kuna kitu wanafanya. Kuanzia saa hii hakuna mama ataitumika tena. Kitu ya pili, tunaona wanaletewa, wanakuja hapa na vyakula, wanatupatia mchele, zile zimeoza na zile maharagwe zimekaa miaka 10, ndio ati wamama waende wapigie kura. Wamama wanapanga laini mpaka kutoka asubuhi saa 12 mumewekwa kwa ground, mnaenda kupewa mchele. Mchele wa baba ndio wanatoroka nao, wamama wanarudi kwa nyumba bila mchele. Wanatumika wamama wapange laini ndio wapewe mchele.
Eh.
Mchele wa baba wamejaza kwa mama nyumba zao, wamama wamebaki bila. Hatutakubali kupangwa kutumika tena na wanasiasa. And this is the time we are declaring, sisi kama wamama wa Embakasi East, wamama wa Mihango, tumeamua ya kwamba hakuna tena mwanasiasa atakuja hapa kuwapanga. Iwe ni Karen Nyamu, tunasikia mwingine anaitwa Manga, sijui wengine sijui wanaitwa nani, hatuwakubali hapa Mihango. Sisi ndio tunapanga hii ground, itapangwa. Tutatembea kwa kila nyumba ya mama, tutajua tunachagua wanafanyanga kazi gani. Mtu yeyote mwenye atakuja hapa kupanga hii ground, watajua sisi tumeshajipanga. Tutatembea kwa kila kona. Hakuna mtoto mwingine atabaki kwa nyumba kama hajaenda shule. Kama we ni mwanasiasa, lazima tuhakikishe umepeleka kwanza. Tutachagua wale tumeona wamefanya, sio wale wanatuambia watafanya. Wataanza kutufanyia kazi saa hii, ndio wakiingia tutajua, tutakuwa tumeshawachagua. This time round, Mihango, Embakasi East hakuna kupangwa. Asante.
Yes.